Asifiwe. Habari za asubuhi hii, nikukaribisha tena kwenye Morning Glory ya siku ya leo, siku ya Ijumaa. Tumekwisha kuanza mwezi wa 11, leo ni tarehe 3 mwezi wa 11 2023. Karibu sana katika ibada hii na Bwana awe pamoja nawe unapoendelea kuifuatilia. Sijui uko wapi, labda unaelekea kazini au uko nyumbani. Popote ulipo, maombi yetu ni kuwa Bwana akutane na wewe hapo. Tuombe. Baba Mtakatifu, tuaja mbele zako asubuhi hii tukikushukuru kwanza ya kwamba umetupa kuiona siku nyingine. Asante Mfalme kwa ajili ya ibada hii, utakuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Nami mtoto wako nikifahamu kabisa, siwezi Bwana kufahamu nini mtoto wako anachopitia, lakini wewe unakijua Bwana. Kwa hivyo utanitumia kama chombo dhaifu tu, ukaifanye kazi hii kwa utukufu wa jina lako. Tumeomba na kuamini, amen. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo amenipa kuweza kuwa na ibada hii, kukuongoza katika kuyasikia maneno ya Mungu, lakini kwenda kwenye maombi pia, tukamwombe Mungu na kumwamini Mungu kwa miujiza yetu. Na ninamshukuru baba wa nyumba hii, Mchungaji Dr. Huruma Nkone kwa nafasi hii. Baba, ninakushukuru tena kwa kunipa nafasi hii wiki hili. Tunamalizia leo wiki yetu ya kukaa katika neno. Tulianza Jumatatu tukizungumza habari ya kumjua Mungu, lakini Jumanne tukazungumza kwa habari ya kuijua nafasi yetu ndani ya Mungu. Tukasema ukimjua Mungu utaijua nafasi yako ndani ya Mungu. Nikakutana na mtu akaniambia anajiona yeye ni lastiboni wa Mungu. Hii ni kwa sababu baada ya kumjua Mungu amegundua kiasi anapendwa. Kwa hiyo alijiona katika moyo wa Mungu jinsi ambavyo Mungu anampenda. Lakini si hivyo tu, siku ya tatu tukazungumza kwa habari ya kuwa wanafunzi wa Yesu. Tukasema tunapokaa kwenye neno tunafanyika kuwa wanafunzi kweli kweli. Tumekuwa tunatumia ile Yohana sura ya 8 mstari wa 31 mpaka 32 ambayo inasema Yesu alikuwa anaongea na wanafunzi wake akawaambia, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Na akawaambia ya kwamba wataifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Bado tunaendelea na kukaa katika neno, lakini jana tulitwist kidogo kwa sababu tumeanza mwezi mwingine, ni mwezi wa imani na miujiza. Bado tuko kule kule kwenye kukaa kwenye neno. Jana tumesema kuhusu imani. Hakuna namna utakuwa na imani kama neno haliko ndani yako. Kama neno haliko ndani yako, kama hukai kwenye hiki kitabu, huwezi kujua ahadi ulizonazo. Kwa hiyo utakosa vya kutarajia ambavyo ni neno la Mungu, ambavyo vinatokana na Biblia. Na imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Kwa hiyo utakosa vya kutarajia ambavyo vinaendana na mapenzi ya Mungu, na hiyo itakuwa ni sababu tosha ya maombi kutojibiwa. Kwa hiyo lazima tujae neno ili tuweze kupata imani na tuweze kwenda kuaccess miujiza yetu. Lakini leo nitakuwa ninazungumza kwa habari ya miujiza. Tuko kwenye mwezi wa imani na miujiza. Jana tumezungumza kwa habari ya imani. Unaweza ukaenda kuanzia siku ya Jumatatu ukafuatilia ibada hizo, zipo YouTube zote, na usisite kushare na watu wengine ili tuweze kuwafikia watu wengi zaidi, na Bwana akubariki unapofanya hivyo. Leo tutazungumza kwa habari ya miujiza. Tutazungumza kwa habari ya miujiza. Sasa tusome andiko. Huyu ni Mungu anamuuliza Yeremia. Mungu anamuuliza Yeremia kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 32 mstari wa 27. Biblia inasema, tazama mimi ni Bwana. Hiyo Bwana ina herufi zote kubwa. Mungu wa wote wenye mwili. Mungu ni Mungu wa wote. Haijalishi tumeokoka au hatujaokoka, ni Mungu kwetu sote. Waliookoka wana kitu cha ziada. Mungu ni baba yao. Tuliliangalia hilo siku ya Jumanne. Lakini Mungu kama Mungu ni Mungu wa watu wote. Anasema, je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Ukiendelea mbele kule, alikuwa anamuonyesha Yeremia ya kwamba hii Yerusalemu, hii Yuda ambayo mnadhani mtaendelea kuwa hivi, watu waendelee kutenda dhambi, halafu nisije kuishughulikia, iko siku itapigwa. Iko siku itapigwa. Ni Mungu anayeweza mambo yote. Tuliona hili siku ya Jumatatu. Sasa hapa anamuuliza katika mfumo wa swali. Yeremia, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Sasa Biblia inatupa majibu yenyewe. Ukisoma kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 37, Biblia inasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu, haliko hata moja. Swali kama hilo aliloulizwa Yeremia, aliwahi ulizwa Sara aliyekuwa mama yetu wa imani, mke wa Ibrahimu. Kwenye ile Mwanzo sura ya 18 nafikiri mstari wa 14, aliulizwa swali kama hilo, mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, je, kuna neno gumu nisiloliweza? Alikuwa ameona ni vichekesho hivi, naambiwa mwakani majira kama haya nitabeba mtoto, nina umri mkubwa sana, ishapita kabisa umri wa mama anayeweza kupata mtoto. Malaika, na alikuwa ni Bwana mwenyewe, anamuuliza, je, kuna neno gumu kwangu? Lakini baadaye mwaka uliofuata alipata mtoto. Sasa huyu Mariamu pia hapa anaambiwa na malaika, hakuna neno gumu lisilowezekana kwa Bwana, utapakata mtoto hata kama hujakutana kimwili na mwanaume. Yesu anasema kwa maneno yake kwenye kile kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 27, Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yawezekana kwa Mungu. Yote yanawezekana kwa Mungu. Kwa hivyo ndugu zangu, leo tunaongea kwa habari ya yale ambayo kwa wanadamu hayawezekani, lakini kwa Mungu yanawezekana. Kwa nini? Mungu wetu ni Mungu wa yote, anayaweza yote. Nitakupa tafsiri za neno miujiza, muujiza au miujiza. Lakini kwanza nitangulie kusema muujiza mkubwa sana umewahi kutokea. Muujiza mkubwa sana umewahi kutokea ni muujiza wa uumbaji. Ni muujiza wa uumbaji. Mungu kuumba hii nchi tu, dunia hii tuliyoko. Lakini achilia hiyo tu, kuumba na hayo masayari mengine, ukiviweka pamoja, tuseme kuumba kitu kinaitwa universe. Tuko tunafanya ujenzi wa hekalu letu hapa VCCT. Huu ni mwaka na miezi kidogo imepita. Tuna hatua kubwa sana kwa msaada wa Bwana, tunamshukuru Mungu. Na watu wanakuja hapa wanasema, ndani ya mwaka mmoja yote haya. Lakini Mungu, ili dude lote, dunia hii ambayo unatoka leo hapa unakwenda Australia, unatumia karibu masaa 36. Na hiyo ni ndege inatembea. Hii ni dunia tu ambayo ni kasayari kadogo katika lidude kubwa sana. Madude yote haya Mungu alifanya. Anasema akasema na ikatokea, iwe nuru ikawa. Haya, bahari jipange, nenda hivi, bahari inatii. Maji kidogo tu ya mvua yanatusumbua sana. Mungu alikuwa anahamisha bahari kwa neno lake. Lakini angalia alivyomuumba mwanadamu, how complex mwanadamu alivyo. Anaachilia wisdom kiasi fulani, wanadamu wanafanya tafiti, anaweka wisdom fulani, wanagundua kitu fulani. Utasikia sijui ugunduzi wa DNA ilikuwa mwaka fulani, mambo sijui nilikuwa nasoma naona antibiotics ziligunduliwa mwaka 1920 na kitu kama sijakosea. Ni kama vinaachiliwa kidogo kidogo, lakini Mungu akiamua kufanya kinyume na ugunduzi wote, research zote ambazo wanadamu wamefanya, anafanya in a minute. Aliyekuwa anaelekea kufa anainuka tena, kwa sababu ni Mungu anayeweza mambo yote. Uumbaji wa universe, uumbaji wa mwanadamu ni muujiza mkubwa sana ambao umewahi kutokea tangu huko nyuma. Uumbaji ni muujiza mkubwa sana. Sasa muujiza ni kitu gani? Muujiza ni kazi ya kiungu. Ni kazi ambayo inamhusu Mungu mwenyewe moja kwa moja. Inazidi fahamu za kibinadamu. Yaani ni kwamba ukitaka kuanza kuelezea unakosa maneno ya kufafanua hicho kitu. Muujiza huonyesha jinsi Mungu alivyo mwenye nguvu. Muujiza mara zote huwavuta watu kwa Mungu huyo. Huwavuta watu kwa Mungu huyo. Tunasema ni tendo au ni Ni tukio ambalo ni kinyume kabisa na namna asili ilivyo, ambalo linatofautishwa kwa nguvu ile ambayo inafanya hicho kitu kitokee, kwa sababu inakuwa ni nguvu ya ajabu sana, na mara zote huwa inawaelekeza watu kwa yule mwenye nguvu hiyo ambaye ni Mungu anayesababisha kitu hicho kitokee, anayesababisha kitu hicho kitokee. Kwa hiyo ningesema muujiza huwa ni kitu ambacho hakipingiki. Yaani kinakuwa hakipingiki, ni kitu ambacho kila mtu akiona anasema hii si kazi ya mwanadamu, huyu si mwanadamu amefanya, huyu lazima ni Mungu amefanya, kwa sababu kinaenda kinyume kabisa na namna maisha ya kawaida ambayo sisi tumeyazoea jinsi yalivyo. Sasa Biblia inatumia maneno kama ishara, maneno kama maajabu, maneno kama miujiza. Yote hayo yanazungumzia vitu, matendo, matukio au vitu ambavyo namna vinavyotokea huwezi ukawa na maelezo ya kibinadamu ya kufafanua. Atakuwa ni Mungu tu amefanya. Ndugu zangu, huyo ndiye Mungu tuliye naye, anayeweza mambo yote. Na hata leo hii unavyosikiliza ibada hii, Mungu huyo huyo yuko tayari kufanya lile ambalo umekuwa unamsubiri afanye. Wewe mwamini tu, mwamini tu, na anakwenda kufanya. Anakwenda kufanya. Labda niseme aina tatu za miujiza, na kwa leo tutakuwa tunaishia hapo, tutamwomba Mungu. Aina ya kwanza ya miujiza ni ile ambayo Mungu atapitia kwa wanadamu. Atapitia kwa wanadamu. Atapitia kwa wanadamu. Itakuwa ni kama ina involve, inahusisha ufahamu fulani wa mwanadamu. Itakuwa ni kama inahusisha hekima fulani ambayo tunaiona kwa mwanadamu, lakini ni Mungu amempa. Naomba nikukumbushe, ni Mungu amefanya, lakini kama unamuona mwanadamu amehusika vile. Nitakupa mfano. Tulikwenda kumuona moja ya rafiki zetu ambaye pia alikuwa ni mfanyakazi mwenzetu hospitali akiwa amepata mtoto. Alikuwa amepata kitoto kabla ya muda, miezi 7 amepata huyo mtoto, kimewekwa huko kwenye mamashine. Tukaenda kule ndani kukitazama, kilikuwa kina matatizo mengi sana kitoto kile. Tukaenda kukitazama, moja ya madaktari waliokuwa mle alituambia hivi, mchungaji wenu Dr. Huruma Nkone alikuja hapa kumwombea huyu mtoto, na tangu alivyomwombea tumeshangaa ana maendeleo ya tofauti sana huyu mtoto, ana maendeleo ya ajabu sana, tofauti na jinsi ambavyo kiukweli tulikuwa tuna hofu ndani yetu. Kwa hiyo wakaanza kuona vitals, vitu mbalimbali vinabadilika pale, wakaanza vitu wanavyovisoma pale vinabadilika, wanaanza kutumaini limerejea. Sasa mtu akisikia alikuwa yuko hospitali anaweza kusema tunashukuru Mungu kwa ajili ya madaktari ambao wameifanya hii kazi, wamemuokoa maisha ya mtoto. Ni kweli, ni muhimu sana tutambue ya kwamba wamefanya kazi yao, lakini ni muhimu pia tutambue ya kwamba Mungu alipitia mikono na vifaa ambavyo vipo pale hospitali akaweka uponyaji wake ndani ya yule mtu. Ukikutana nao wale madaktari wanakuambia hivi, humu ndani ICU huwa tunaona vitu vya ajabu sana. Ni kweli watu wako kwenye mashine zetu, lakini kuna vitu vingine ambavyo hata sisi hatuwezi kuelezea, siwezi kufafanua mkaelewa. Ni miujiza ambayo Mungu anapitia kwa hekima fulani ambayo bado nayo ni ndogo, ambayo wanadamu wanayo, lakini Mungu anapitia. Kwa hiyo anafanya kitu ambacho wao wenyewe wako puzzled, hawawezi kufafanua. Ni miujiza ambayo Mungu atapitia kana kwamba amepitia, kana kwamba ni mwanadamu amefanya, lakini ni Mungu amefanya. Sasa kwa kulisema hili niwakumbushe ndugu zangu, sisi tunaamini kwa habari ya miujiza, lakini tunaamini kwa uponyaji ambao Mungu ataufanya kupitia matibabu ya kawaida. Nikiwa nazungumza kwa habari ya uponyaji, sisi tunakwenda hospitali tukiwa na maelekezo maalumu, huwa tuna uwezo wa kwenda kinyume na taratibu za kawaida. Nikiwa mwanafunzi mdogo sana huko sekondari, niliugua kichwa sana. Nakumbuka nafanya mtihani, machozi yanadondoka pale ambapo nimemaliza kuandika herufi, machozi yanamwagika pale, kichwa kinauma.
Nimezunguka hospitali na nini, mwishoni nikapewa miwani. Lakini baada ya maombi ya muda fulani, kafika mahali nikasema ninaivua hii miwani. Mwanzoni niliiweka kwenye begi, lakini baadaye sifahamu hata ilikuja ikapoteaje ile miwani. Mungu akaninusuru kwa namna ile. Waliniambia utakuwa una tatizo la macho. Nilikuwa najiuliza bado ni mtoto mdogo sana, nafanyaje mambo haya? Niko ninahesabu sasa miaka hii inakaribia 2005 mpaka leo, nazungumzia miaka 18. Nazungumzia miaka 18. Miaka 18 sio muda mdogo huo. Nikiwa ninaendelea niko vizuri, macho yako stable kabisa. Macho yako stable kabisa. Sasa hiyo ni kwa maelekezo maalum. Usije ukachukua maelezo haya ukaenda ukavua. Omba Mungu, ukipata instruction maalum ya namna hiyo, nenda ukafanye hicho kitu. Otherwise sisi tunapita hospitali. Lakini miujiza mingine ndugu zangu, sasa hii haimhusu Mungu, ni miujiza ya kishetani. Okay. Nasema ni miujiza kwa sababu ni vitu ambavyo vinaenda kinyume kabisa na kawaida ya kibinadamu. Ni vitu ambavyo vinaenda kinyume na kawaida ya kibinadamu. Yaani nature inakataa, asili inakataa. Asili inakataa. Ngoja nikupe mfano wa kibibilia. Ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 7, Kutoka sura ya 7, Farao aliwaita, Biblia inasema sura ya 7 mstari wa 11 na wa 12a. Ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri, wakafanya vivyo kwa uganga wao, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Ukitaka kujua hii ni kinyume na asili, chukua fimbo alafu itupe chini uone kama itageuka kuwa nyoka. Haitageuka kuwa nyoka. Tupa chini uone kama itageuka kuwa nyoka. Haitageuka kuwa nyoka. Lakini kwa nguvu za kiganga na uchawi, na hao wanaitwa wenye akili, walibwaga fimbo zikageuka kuwa nyoka. Na kuna vitu tunakutana navyo mtaani ambavyo ukweli ni huu, sio vyote ni Mungu amefanya. Kuna mazingaombwe mengi sana yanafanyika huko mtaani. Lazima kuwe na sensi za kiroho kugundua ya kwamba hapa hakuna Mungu au hapa kuna Mungu. Ngoja nikupe mfano mwingine. Ngoja nikupe mfano mwingine. Mfano mwingine ni huu hapa. Paulo yuko na Sila wameenda Filipo, eneo linaitwa Filipi. Walipofika kule, kila wanapopita wakiwa wanaenda kwenye sinagogi, kwenye eneo mahali, kwenye nyumba ya Mungu, mahali ambapo ibada zinafanyikia. Biblia inasema hivi, ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali, hiyo ni Matendo ya Mitume 16:16 mpaka 18. Kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo la uaguzi akatukuta. Sasa hii imeandikwa pepo la uaguzi kwa sababu tayari lilikwisha kugundulika lilikuwa pepo la uaguzi. Lakini ungekutana na yule binti hujajua kwamba ni pepo la uaguzi, ungeanguka pale, ungeingia mkenke pale, ungejikuta umedhani ya kwamba ni Mungu anaongea. Biblia inasema hivi, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua, huyo binti akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele. Huyu ni Luka anaongea. Luka mwandishi wa Matendo ya Mitume ndio anaongea, anaripoti hapa kwamba alitufuata akaongea, kwa sababu na Luka alikuwa nao. Akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuwahubiria njia ya wokovu. Sikiliza maneno anayoyaongea. Anaongea maneno yako sahihi kabisa. Sasa mimi sijui kama walikuwa wamehubiri akawaona, lakini inawezekana lile roho la utambuzi la uaguzi lililokuwa ndani yake lilivyowaona tu likanoti hawa watu wana kitu cha tofauti ndani yake. Biblia inaendelea kusema mstari wa 18, akafanya hivyo siku nyingi. Lakini Paulo akasikitika, akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile. Hii story ndio inapelekea wao, kwa sababu mabwana wa huyu dada, roho ya uaguzi imeondoka, kwa hiyo hawawezi kupata hela kwa huyu dada kufanya kazi ya kuagulia watu. Wakawakamata Paulo na Sila wakawaweka ndani. Hiyo story unaifahamu.
Sasa nisikilize mtu wa Mungu, kujua watu kwa vitu ambavyo hawajakwambia, hujataarifiwa, ila ukawajua watu kwa vitu ambavyo hujaambiwa, hilo sio jambo la kawaida. Lazima kuna roho inafanya kazi, aidha ya Mungu au roho wa kishetani. Sasa kwa kesi hii, ashukuriwe Mungu, Paulo alikuwa mtu wa rohoni, akagundua huyu binti sio Mungu huyu, hili ni roho, huyu sio Roho Mtakatifu, hili ni roho chafu. Liko linazungumza maneno kama sahihi, lakini linaongea kutoka kwenye roho ambayo sio roho njema. Paulo akaamuru lile pepo, lile pepo likaondoka. Na kuombea mtu wa Mungu, watu ambao tumeokoka, tusimame kwenye nafasi zetu imara. Tukikutana na vitu hatuvielewielewi kule, wewe simama tu pale, huhitaji kupiga kelele. Mwambie Roho Mtakatifu, haya wanayoyafanyia watu hapa hayatatokea, hiki kitu hakitatokea, lakini uongo wanaofanyiwa watu hapa utagundulika, na katika jina la Yesu Bwana atafanya hilo. Sasa namba 3 ni miujiza ya kimungu. Hii ni miujiza ya kimungu. Namba 3 ni miujiza ya kimungu. Ukisoma Biblia, miujiza hiyo imejaa ndani ya Biblia, iko mingi sana kwenye Biblia. Kwa hiyo sitakupa mifano mingi, nitakupa mfano mmoja tu. Nitakupa mfano mmoja tu. Na hiyo tunaitoa pale pale Farao anapoambia wale waganga wenye akili, wachawi wake kwamba tupeni fimbo zenu chini alafu zigeuke kuwa nyoka. Tulisoma Kutoka sura ya 7, tulianzia mstari wa 11. Sasa hivi tutarudi nyuma, tutaanzia mstari wa 8. Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia, Farao atakaponena nanyi na kuwaambia jifanyieni miujiza, fanyeni miujiza, ndipo utakapomwambia Haruni, shika fimbo yako uibwage chini mbele ya Farao ili iwe nyoka. Basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Haruni akaibwaga fimbo yake chini mbele ya Farao, mbele ya watumishi wake, ikawa nyoka. Ndio ule unakuja sasa huo mstari tuliousoma. Farao alipoona hivyo, mstari wa 11, ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi na hao waganga wa Misri na wa Misri wakafanya vivyo. Kwa hiyo walifanya kama ambavyo Haruni na Musa walifanya kwa uganga wao. Wakabwaga chini kila fimbo, kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka. Kipande cha mwisho kinaniambia hivi, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Nini tunakizungumza hapa ndugu zangu? Always muujiza ambao Bwana atakufanyia hauwezi ukaulinganisha na miujiza inayofanywa kwa namna nyingine zisizo za kimungu. Muujiza wa kimungu utatikisa. Muujiza wa kimungu utakuwa unaonyesha ukuu wa Mungu jinsi ulivyo. Sasa nitaka kusema kidogo juu ya huu miujiza ya kimungu. Sikiliza hili. Mstari wa 8 Biblia inasema hivi: Bwana akanena na Musa na Haruni akawaambia. Kuna kitu waliambiwa na Mungu. Sisi ndugu zangu, miujiza yetu itatokana na imani tulionayo kwa Bwana, kwa sababu ametusemesha kitu. Sisi imani zetu za kutupa miujiza ni kwa sababu Bwana ameongea, Mungu amesema. Linatoka neno kwenye madhabahu ya VCCT. Huu ni mwaka wa kustawishwa na Bwana. Ukisikia mchungaji anapofunga ibada anasema uwe na wiki ya miujiza, daka lile neno, pokea lile neno. Sawa sawa na wenzetu walivyoambiwa na Bwana, wewe ndio pale Bwana anakuambia. Umekaa kwenye chumba chako huko unasoma, unasikia hasira inajaa ndani yako kwamba hii hali nilionayo hapana, siwezi kuendelea nayo. Ni Mungu anazungumza na wewe kwamba kuna kitu ambacho ninataka kufanya. Bwana akanena na Musa na Haruni. Nachukua tu yale maneno hapo mbele, akawaambia hivi ya kwamba mstari wa 10, basi Musa na Haruni wakaingia kwa Farao. Sikiliza, wakafanya vivyo kama Bwana alivyowaambia. Ndugu zangu, nitaka nimalize kwa kusema hivi. Mwezi huu tuta experience miujiza ya ajabu sana.
Lakini kama ambavyo tulianza wiki hii tukizungumza kukaa kwenye neno la Bwana, nataka kukutia moyo, nenda ukakae kwenye neno la Bwana. Halafu kama Musa na Haruni, nenda ukafanye kama Bwana alivyokuambia. Ukisikia ndani unasukumwa, yule mama yako aliyeko kijijini, yule anti yako aliyeko kijijini ambaye amekuwa na tatizo la afya, mpigie simu muombee. Usisite kufanya hivyo. Kuna muujiza Mungu anataka kufanya. Kuna muujiza Mungu anataka kufanya, na ni hakika ya kwamba Bwana ataufanya muujiza huo katika jina la Yesu Kristo. Nataka tuende mbele za Bwana tukamwamini Mungu ya kwamba katika mwezi huu wa imani na ni miujiza Bwana anakwenda kukufanyia. Mungu ambaye fimbo ya Haruni inadondoka chini, wakiwa hao wachawi wenye akili wanaitwa wenye hekima wa Kimisri, na hao waganga wake wamefanya fimbo zao kuwa nyoka, fimbo ya Haruni inameza zile nyoka. Huyu ni Mungu ambaye hakuna mwingine yeyote wa kulinganishwa naye. Naposema maneno haya, nataka kuomba na wewe asubuhi hii. Huenda ukamwamini Mungu kwa ajili ya muujiza wako. Ni kitu gani ambacho umekuwa unamwamini Mungu, unatamani kuona Mungu anafanya? Twende tuungane pamoja tukamwambie Bwana. Baba, katika jina la Yesu, namleta mtoto wako mbele zako sasa, tukiwa tunakuamini pamoja kwa habari ya miujiza. Alikuwa anatafuta kazi kwa muda mrefu, unampa kazi kwa jina la Yesu Kristo. Promotion ameisubiri kwa muda mrefu, unampa promotion hiyo katika jina la Yesu Kristo. Amesubiri mtoto kwa muda mrefu. Ulimwambia Sara, je, kuna neno gumu nisiloliweza? Ukaja ukamjibu, ukatoa jibu mwenyewe kwenye Biblia hiyo hiyo kwa kumwambia Mariamu kupitia malaika Gabrieli aliyeleta taarifa kwa Mariamu, ukasema kwa kuwa hakuna lisilowezekana kwa Bwana, mtoto anaingia kwenye tumbo la mama huyu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Mungu mwenye nguvu aliyekuwa anasubiri ndoa unamuingiza kwenye ndoa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninatamka neno kwa habari ya huyu ambaye kwenye masomo yake alikuwa amefesi ugumu. Kuna mtu ameweka uzibe mahali fulani, amekwamia mahali fulani. Bwana unampa kugraduate, hiyo pepa itapitishwa, atavuka, atakwenda hatua nyingine kwa jina la Yesu Kristo. Yuko mwanafunzi aliyekuwa ametangaziwa kudisko isivyo halali, Mungu mwenye nguvu anarudi kwenye masomo yake na atafaulu vizuri sana, watastaajabu wote katika jina la Yesu Kristo. Mungu mwenye uweza aliyekuwa na watoto wameshindikana, mtoto amekimbia, mume amekimbia, mke amekimbia, unawarejesha kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya yule mwenye kesi, kwa kuwa kesi yake unaimaliza. Kwa nini? Wewe ni Mungu wa yasiyowezekana. Ninakuamini Bwana Yesu, ninakutukuza Bwana Yesu, nikiungana na mtoto wako kukuamini ya kwamba lile alilokuwa nalisubiri hakika umelitimiza, katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Amen. Mwamini Mungu ya kwamba amefanya. Endelea kuomba, endelea kumwamini, na nikukaribishe sasa umtolee Bwana sadaka yako kupitia namba zinazopita kwenye skrini yako. Bwana awe nawe katika siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Amen.